Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa Chepkutumi katika wadi ya Malakisi Kilisiru, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, wamejitokeza kulalamikia kutokamilika kwa ukarabati wa barabara ya Busunu Chebukutumi hadi Butongi. Mwanakandarasi anayehusika na mradi huo anadaiwa kumwaga mchanga na kutengeza barabara hiyo bila kutandaza kwa zaidi ya miezi miwili iliyopita, hali ambayo imelemaza shughuli za usafiri. Wakazi hao wenye ghadhabu wanailaumu ama wanamlaumu mwanakandarasi husika na mwakilishi wadi wa eneo hilo Evelyn Mutiembo kwa kutokamilisha mradi huo. Wanadai kwamba barabara hiyo imeleta changamoto kubwa haswa kwa wagonjwa, wanafunzi, hali hiyo ikichangia visa vya ajali. Aidha, wameonya kuwa huenda wakaendelea kuandamana hadi pale watapata suluhu ya kudumu.
Sahi tangu mwake hii murram is almost 2 months. Kupita imekuwa shida. Vijana wanapita kwa msituni na pikipiki. Sisi kama vijana wa Chebukutumi tumeamua na tunaomba MCA na contractor ambaye hatujui wakuje watoe hii murram hapa Chebukutumi. Watu wanataka wapite. Kuna big bodaboda mmoja alikuwa amebeba mama anaenda kujifungua hapa Chebukutumi. Kwa sababu ya barabara mbovu, huyo mama alijifungulia kwa njia. Na watu wa Chebukutumi wanasema hivi, kama walipiga kura vibaya, MCA akuje awaambie.
Sijui mtu alimwaga hizi vitu alifikiria nini ama tulimkosea nini, lakini mimi ningeomba tungetengeneza hii njia bana, tungepita na salama. Juzi nimepita na bibi yangu hapa, alienda kujifungua, lakini kufika hapo mbele nilitereza saiti na nikaanguka bana. Bibi yangu sasa hivi niko hivi akosi.
Barabara imetusumbua, hata mimi mke wangu ndiye alijifungulia kwa njia sababu ya hii barabara. Sasa naomba mheshimiwa, kama mahali yenye yako akuja atoe murram yake, tutafute mtu mwingine atuwekee murram. Vijana oye!
Huyu mama wetu MCA ni kama ameturuka.
Ongea ikutoke.
Kwa sababu kutoka Butonge mpaka Chepkuto amemwaga murram sasa ni mwezi mmoja. Hii murram haijatandazwa. Na huyu mama anasema Chepkuto mpaka mwaka mmoja ndio watandaze murram. Kwa sababu tulimpigia kura kwa sababu tulikuwa tunampenda.